Hi guys, welcome back to our channel. This is Crazy Village Girl.
Crazy Village.
Subscribe, like, share and comment.
Subscribe, like, share, comment.
Karibuni sana kwa story yetu ya leo na ni moto moto. Naomba tu kama tutamaliza hii kitu, kila mtu akuwa anajua akikoniwa vile anaweza fanya. Kwa hivyo karibuni sana kwa story yetu ya leo. Niulize swali.
Aha.
Ushawahi koniwa ama kukonfyusiwa na mtu?
Hey, si mara moja.
Aya, kwa hivyo siko peke yangu.
Hey, bana.
Na mimi nafikiria wewe ni mdogo sana hujui vitu kama hizo.
Why? Hey, hii nimekaona.
Nataka kuambia our fans kuliendaje ukajipata usha confusiwa. Ndivyo nataka wajue na wajue mtu akijipata situation kama hiyo ni aje anaweza fanya.
Oh. So mi nilikuwa tuko tumefunga shule, nilikuwa naenda kwa auntie. Sasa venye mtu hujisikia hutaki kukaa home, uende utembee. Mi nikapack tu nini twangu, nikawekewa tu mizigo, mi nikapanda mat na nikaondoka. Kwenda kuna place nilikuwa nifike. After kufika hapo niliambiwa ni call auntie, nimuulize, nimwambie niko hapo, aniambie nini after sasa venye nitafanya. So mi nikafika, nikamcall. Kumcall akaniambia nitafute mwanamke.
Anatrust sana wanawake na wanawake ndio fire.
Aki. Nitafute mwanamke mwenye ako karibu, nimwambie, nimuulize direction ya kutoka hapo, kuna nini, nimuulize kutoka hapo hiyo tao mpaka home kwa auntie, na nimuulize direction ni gani.
Yes.
So mi nikaenda nikaangalia angalia, nikaangalia nikaona madha alikuwa ameketi mahali peke yake. Mi nikaenda, alikuwa tu na simu ana scroll. So nikaenda nikamsalimia, nikamuuliza kutoka hapa mpaka place fulani naweza enda aje? Badala ya kwanza kunijibu, kwanza aliniangalia, akaniangalia, afu akaniuliza, wewe ni mgeni hapa? So na mimi nikitoka siku note.
Au kunoti kitu. Unajua hao watu ni kama wanakuanga na madawa.
Eh?
Sijawahi jua ni madawa wanakuanga nazo ama ni nini. Njoo hata wewe in life ulikuwa unasema huwezi koniwa.
Aki.
Kama mimi ninasemanga siwezi koniwa, hakuna mtu anaweza nikoni.
Eh. Eh.
Utanikonaje? Na njia gani? Haje sasa?
Eh.
Ukaendaje?
So mimi nikaenda, after kuniangalia akanionyesha direction, but ile direction alinionyesha haikuwa ndio direction ya kwenda kwa auntie, ilikuwa ya uongo.
Si ya ukweli, ya uongo.
So alinionyesha direction ya uongo, afu akaniambia ukifika mahali kuna ka bridge unini uturn side ya left, uturn utafika hiyo place, hiyo jina aliniambia. So mi nikaenda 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 nikafika kwa bridge. Sasa kufika hapo kwa bridge nikasikia pip pip, ai, nyuma yangu, nikashindwa.
Magari. Uliza kwani uko na bahati aje?
Hata nilikuwa nafikiria nika lift juu nimebeba vitu, sina nini, sina pesa za kunini.
Alafu hata hawakukuambia unaweza panda nini duthi?
Hawakuniambia.
Uende mguu.
Imagine, aliniambia si mbali na hapo. So mi nikafikiria kuna mtu anataka kunibeba. Nikaangalia nyuma gari kwanza, nilisonga side at least nisikuwe niko kwa barabara. So nini kusonga, akabip tena, nikauliza hii, nikaangalia nyuma na nikasimama. Kusimama, mwenye alitoka ni yule madhi alinionyesha direction.
Ule tu, ule tu.
Hey, aki.
Ukashindwa kwani ameamua je?
So alafu hakutoka peke yake, walikuwa watu wanne.
Kuna watu wa mikono.
Alikuwa na machali wawili na dem mmoja, mwingine mmoja. So akaniambia simama hapo. Nikajiuliza, ai, huyu na yeye anataka aje? Nikasimama nikageuka, alafu nikajifanya sijasikia, nikaendelea na safari.
Kaenda tu.
Nikamuignore. Akaniita, we simama. Sasa mimi nikasimama nikiwa nimetense sasa, juu sikuwa najua intentions zake ni gani.
Kuna kitu.
Nikasimama, akanikaribia, akaniambia hujafika? Nikamwambia bado natembea. Akaniambia eka hiyo mizigo umebeba chini. Shindwa, ai, nikamwangalia nikashindwa, Nikaona kuna kitu haiendelei poa hapa.
Eh.
So mi nikaweka juu. Akona watu nini watatu na pale Enyewe siwezi
Wako nyuma yako, ehe. Kikiumana, huwezi bishana na yeye, ehe.
So mi nikaweka nikiwa nimemwangalia tu hivyo, akaniambia toa bag, nilikuwa na bag kwa mgongo.
Eh. Mhm.
Akaniambia niitoe.
Mhm.
He. Nikaitoa.
Mhm.
Juu singebishana na yeye.
Hapana, huwezi jua hao watu wanataka nini ukose, eh?
So yule akaita demu mwenye walikuwa na yeye, akamwambia akuje achukue nini zote aende nazo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ndani ya hiyo bag ndipo nilikuwa nimeweka phone.
Mm. Mm.
So pia phone na pesa za kuwahi kurudi zilikuwa tu hapo, na zingine nilikuwa nimetumwa na madhe niende nipelekee auntie.
Ehe. Ehe. Zote. Ehe. Mhm.
Zote zilikuwa hapo.
Kwa bag. Ehe.
Zilibebwa zote.
Woi.
Tena wakanichukua wakanifunga mikono na wakanifunga miguu, wakaniacha hapo kwa barabara.
Oi. Eh.
Hawakunifanyia kitu, but waliniacha hapo kwa barabara.
Ah ah. Hauna eni. Eh.
Sina any, sina nini, kila kitu.
Ehe.
Simu imeenda, simu yenye ningetumia kucall kuitisha nini usaidizi imeenda.
Umebaki hivyo. Eh. Mhm.
So nikashindwa, oh, nitafanya nini? Niliachwa hapo nikilia.
Mhm.
Nikalia after some time, kaa 10 minutes, kukatokea mother hapo.
Mhm. Eh. Mm.
Sijui alikuwa anaenda wapi.
Alikuwa age gani hivi?
Alikuwa mzee mzee.
Mm.
Kitu 50 60 hapo, alikuwa mzee.
Mhm. Ah, wanaweza kukusaidia eh. Eh.
So akakuja akaniuliza, mbona umekaa kwa barabara? Hakuwa ameona kwanza kama nimefungwa.
Mhm. Umefungwa.
Hakuwa ame notice. So mimi nikamwambia mimi nimehijackiwa, kila kitu imeenda, pesa.
Eh.
Kwanza pesa. Pesa na simu ndo zilikuwa zinaniuma.
Ni important. Eh.
Hata si mizigo.
Mhm.
So mimi nikamwambia nikilia.
Mm.
Nikamwambia nisaidie kwanza kunifungua mikono.
Eh.
Kaniuliza, "Ah, kwani umefungwa?" Hata hakuwa amenotice. Ndio aliona tu nikilia akashindwa, "Ai."
Eh. Mhm.
Akanifungua, afu tena akanipeleka kwa nini police station ya huko.
Mhm. Eh.
Tukaandikisha nini statement.
Mhm.
Afu akaniambia, saa waliniuliza maswali wakiwa na hao polisi, mi najibu tu najibu, nawaambia sikuwa nini familiar na hii place.
Mm. Mm. Mhm. Eh.
Venye tu nilikuwa nimekuja but nilikuwa nimepewa direction.
Mhm.
So akajua, he.
Mm. Ni kubaya. Kumeharibika.
Akaniitisha namba ya auntie kwenye nilikuwa naenda.
Mhm. Mm.
Nikamwambia sijui.
Mhm.
So nikamwambia labda ni call mathe juu yake iko kwa kichwa.
Eh.
Ni nini?
Eh.
Ni mcall na yeye acall auntie amwambie nini nimehijackiwa.
Eh. Eh.
So mimi tukamcall akakuja, auntie akakuja akiwa ametense.
Mm. Mhm.
So akakuja akanichukua. Alafu after that tukaenda home.
Mhm.
Niache nikuambie, kuwahi trust mtu mwingine hivi hata kama ni kwanza wanawake ndo wabaya.
Mm. Sasa eh. Wanawake ni wao sumu kama ujuangi.
Yeah.
Ah, lakini mimi sikukoniwa na wanawake. Nilikoniwa na wanaume tu.
Ai.
Eh, mi kwanza wanawake mi huwaogopa sana juu wanaweza kuwa na madilisi mingi, lakini wanaume kuna wale unaweza ona mwanaume akitembea hivi unaona huyu ni mtu mzuri.
Mm. Mm.
So hao tu ndio niliona mtu amevaa vizuri, wamevaa suti poa, ni watu wanaenda shughuli zao. Mi sikuwa najua kama ni watu wanaweza con mtu.
Eh.
Ah, ah, ah. Mi niliuliza tu vizuri.
Eh.
Okay, historia yangu ilikuwa nimetoka home naenda kwa brother.
Aha. Eh. Mm.
Mahali anakaa, unajua hizo vijiji venye zinakuanga na tunyumba tunafanana, tuvichochoro tunafanana. So singejua nimeshukishwa, nimefika.
Eh.
So nikuanza kutafuta kwa brother yangu sasa.
Mm. Mm.
So mimi nikiwa kwa njia, sijui ni wapi. Nikatembea nikatembea natafuta, naingilia hapa naangalia hiyo nyumba si hiyo.
Eh.
Naingia hapa naangalia hiyo ingine si hiyo.
Wa.
Ai, nikauliza kwani kuliendaje? Imagine nilizunguka karibu 2 hours sijaona kwa brother. So nilikaa tu
Ulikuwa umesahau ama hukuwa nini?
okay, nishawahi fika, nilikuwa nishawahi enda huko.
Unajua? Eh. Eh.
Lakini sasa saa hizi nimetoka home, sinapajua.
Eh.
Eh, mi naona napajua.
Oh.
Lakini kufika huko unachanganyikiwa. Kwa nini?
Juu nyumba ni mob.
Nyumba ni si hata si mambo na mob.
Eh.
Tumefanana tote.
Ai.
Nyumba tote. Ukiingilia hiki chochoro inakaa hii.
Wa.
Haya, ukiingilia hapo hiyo nyumba inakaa hii. Utashindwa ni nyumba gani?
Wa wa wa.
So nilizunguka nikazunguka nikazunguka nikakosa. Sasa hii ni kitu ya masaa majioni hivi.
Aha.
Sasa mahali nilikuwa nimekaa tu hivi, nikaona majamaa wawili, nikawauliza, wamevaa vizuri, watu tu innocent.
Mhm. Mm.
Nikawaambia, oi, Niwaulize, tuulize ni nini? Na nimepotea njia.
Mhm.
Nimepotea njia, eh. Ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa naenda kwa brother yangu. Brother yangu. Brother yako ni nani?
Mm.
Sasa nikawaambia brother yangu jina nini nini, wakaniambia ah, huyo huyo tunamjua. Na umetoka wapi?
Wa.
Nimetoka nyumbani, nilikuwa nimetumwa kwake. Umekuja peke yako? Eh, twende tukuonyeshe sisi hao. Tukatoka. Sasa ni kuenda kuonyeshwa. Kwenye naingilia hata sikujui, lakini juu sijui ni wapi, itabidi nifuate.
Wa.
So tuliendanga tukafika mahali, nikaambiwa keti hapo, tununue kitu hapo kwa duka. Tunakuja tukuchukua. Na usitoke wapi? Usitoke hapo. Sasa si itabidi umesimama ungoje.
Ulikuwa mdogo?
Nilikuwa mdogo. Ai, ingekuwa saa hizi. Oh. Siwezi.
Unawagonga.
Ndio. Nikawangojea.
Eh.
Kuwangojea wakaenda wakarudi. Sasa hapo mimi najiuliza sasa hawa watu tutawahi lini? Sasa hii already nimezunguka karibu 2 hours.
Mm.
Majioni ishafika. Na brother alikuwa ashapigiwa simu kutoka nyumbani.
Mm.
Fulani fulani anakuja. So obviously sana najua anakuja.
Mm.
So sina simu ati anaweza nipigia uko wapi.
Wa.
Sina simu naweza mpigia niko mahali fulani. Hapana, nilikuwa tu naenda tu aje, naenda tu hivyo. So mahali niliwekwa, kama jamaa akaingia kwa shop, wakarudi, kurudi wakanipata tu hapo.
Mm.
But mahali niko hapakai kama ni pahali watu wanaweza pita.
Eh.
Ah ah. Yaani tu hakukuwa na njia.
Yaani hakukuwa na njia hapo.
Sasa mimi nashindwa, wakakuja. Wakahakikisha sijui ilikuwa ni sigara, sijui ilikuwa ni nini, sikujua ni nini hizo walikuwa wamevuta, wakaketi katikati yangu.
Mhm.
Wakaniuliza, msichana, umetoka wapi nyumbani? Ati unataka nani? Utajua sisi ndio mabrothers wako. Leo nikamuuliza, kwa nini kwani hamnipeleki tena? Tukupeleke wapi? Hebu kwanza weka hizo vitu hapa. Nikauliza vitu gani? Hizo zenye umebeba. Wakachukua wakaweka. Wakauliza, kwani mmenigeuka tena? Bado nikakuwa na kiburi.
Eh.
Mnanigeukia nini? Nimefanya nini? Hakuna kitu nimedu. Mimi nataka tu kwenda kwa brother yangu.
Mm.
Mmenileta hapa, tutakugonga. Hebu nyamazisha hiyo mdomo. Toa kila kitu uko nacho hapa kwa nini uweke hapa chini.
Wa.
Nikashinda sana nitoe nini? Nikaweka mabags. Sasa unajua nimeanza kutense. Yaani kutetemeka. Mahali niko hakuna mtu anaweza nisaidia.
Mhm. Mm.
Ni mimi peke yangu na wao ni watatu. Nifanye nini? Nothing. Nikatoa vitu nikaweka, wakachukua mabasi wakaanza kutoa manguo, wakauliza ziko wapi pesa zenye umebakisha?
Mm.
Nikamwambia sina pesa. Hauna pesa ziko wapi? Wakatoa wakatoa wakapata kulikuwa na pesa zenye zilikuwa zimewekwa za fare na zenye sasa nilibakisha kwa fare yenye nilikuwa nimekuja nayo. Na sasa hizo vitu nilikuwa nimebeba.
Wa.
Wakaacha wakaniambia hapa hakuna kitu unaenda nayo. Na kama ulikuwa unataka kwenda kwa brother yako utajua hii ni Nairobi.
Mm. What?
Kama hujui kwa brother yako, jua kwenye utaenda. Na wakaacha wamenitukana. Wakabeba nini pesa na wakabeba, yani walibeba tu pesa, manguo hawakubeba na kabagi juu kalikuwa kasupu kalikuwa kashule, wakaenda nako.
Mm.
Manguo zote zikaachwa hapo, alafu kuna mauchafu.
Yeah. Wa.
Utaziokota aje? Utabaki umeokota. Wakifika hapo nikamwambia, na mjua mtaonekana tu hivyo mmenifanyia. Mmoja akarudi akaniekelea kofi, nikaenda chini.
Ai.
Nikalala hapo.
Wa.
Acha nilie. Nikalia, nikalia, nikauliza mama, utafika hapa aje? Mimi nataka mama, utamtoa wapi na uko hapo peke yako, mama wako nyumbani.
Eh. Wa.
Sasa nilikaa hapo nikaamka.
Mm.
Wameenda nachungulia tu kwa jicho. Naona kama wameenda. Nisiongee tena warudi.
Wa.
Kofi yenye niliekelewa. Oh, we. Nikachungulia nikaona ndio wameenda.
Eh.
Nikaamka. Nimetetemeka, machozi, nini, nauliza nifanye nini?
Mm.
Nikajaribu kuokota manguo haziwezi okoteka.
Mm.
Nikauliza sasa nianze wapi? Hii njia hata sijui ni ama nifanye nini? Nikaamua nikasema tu nitapitia njia enye sasa itanipeleka kwenye itanipeleka.
Eh.
Na kwa akili nikajiwekea nitaenda nifike kwa nyumba tu.
Mm.
Unaona sasa sina kitu, sitaongopa kwa nyumba, sitauliza mtu yoyote njia kwa njia.
Mm. Mm.
Nitaenda kwa nyumba ya mtu. Hizo nyumba zote zinakaa kufanana.
Eh.
Nitaenda niingie kwa nyumba. Na nilitoka nikatembea nikaenda nikafika kwa daraja fulani.
Mm.
Hiyo daraja kwanza ndio inakaa wakora sasa. Sasa nikifika hapa mbele juu ni usiku kitu saa 12:30 saa 1 hapo, nikasikia simama.
Ai. Mm.
Nikasimama.
Mm.
Nikasikia kitu ya nini baridi imenishika hapa.
Mm.
Oi. Nikaanza kusema kwisha sasa mimi.
Eh.
Sasa nimetoka huko alafu mimi nimeibiwa lakini sina kitu sijui nini, ninalia hapa ati umeibiwa, nani amekuibia?
Mm. Mm.
Na nimesema unyamaze. Sasa hiyo ukisema unyamaze, washaweka tu mikono wapi? Huku kwa mapokeo na kupora waangalie kama uko na pesa. Sasa Mimi ile kitu nilikuwa nimebaki nayo, mi nimetetemeka, mikono iko juu, nilikuwa na 30 bob. Ilikuwa wapi? Kwa kamfuko kalikuwa kabaika, kule tubaika watu walikuwa navaanga, tulikuwa na kapocket. Sasa nilikuwa nimerusha ka 30 bob hapo. Ako akakuenda. Sasa wakati mimi nilikuwa pale natetemeka, wakapora wakapora, wakasikia kuna ka 30 bob, tukumi tuwili, tutatu, wakachukua wakatoa.
So wale wa kwanza hawakukupora?
Walichukua zile zilikuwa kwa bag.
Oh, hawakukupora nini?
Hawakujua kama niko na pocket, kuna mahali naweza weka nini pesa.
Oh.
Hapana. So waka 30 bob tu ndiko nilikuwa nako. Hata mimi mwenyewe sikuwa nakakumbuka. Hapana. So wenye walichukua wakaniambia, "Toka hapa. Enda, hata una kitu wewe. Umetoka wapi mtoto kama wewe? Umetumwa na nani?" Nikajaribu kutembea, unatembea unashindwa, unatembea unashindwa.
Na walichukua kadhati?
Eh, walienda nako, ndio maana walinitukana wakaniambia hata una kitu, ulikuwa unafanya nini hapa? 30 bob tu ndio ulikuwa umetumwa nayo. Toka hapa ama tukuonyeshe kitu. Eh, mimi nikasikia hivyo, natembea nashindwa, nakanyanga mguu inashindwa na kuenda. Ilibidi sasa nikasema mi tu nyumba yenye nitapata nitaenda nikiingianga. Eh, nijifiche tu. Mimi huko nikajivuruta nikajivuruta nikajivuruta, nikaenda nikapata mama fulani, nikabisha mlango. Akaniuliza, "Habari yako mtoto?" Nikamwambia mzuri, mimi nataka usaidizi tafadhali, na usinifanye venye nimefanyiwa. Akaniuliza ni nini mbaya, kuna watu wanakufuata? Nikamwambia hata wako hapa nyuma yangu. Akanifungulia akaniambia ingia, nikaingia. Shida ni nini? Sasa nikaeleza shida zangu, nikamwambia mimi nilitoka nyumbani, nilikuwa naenda kwa brother yangu, nimeibiwa kila kitu, nimeibiwa sijui nini na brother yangu sijui kwenye yako. Uko na simu? Sina simu. Uko na nini? Hakuna. Sina kitu yoyote. Kuna namba unajua? Najua ya brother yangu. Ako wapi? Nikamwambia sijui mahali anaishi, nyumba nilikosa nyumba. Unajua sasa ilibidi huyo mama nimpe namba. Akapigia brother yangu akamwambia ako na sister yake wapi? Kuna sister yake huko. Kwa hivyo amkujie. Brother yangu alikujanga na akanichukua na akanipeleka home, na mimi kutoka hiyo siku nikasema siku ingine hivi hao watu tukutane, tutaekana hivi. Hata mimi utajua mimi ni nani. Kwa hivyo ni vizuri kukuwa unajua watu wenye wako huku nje si wote wazuri. Wanaweza kukukon, wanaweza kukufanyia mabaya. So watu wetu tujiadhari na watu kama hao. So for now, unataka kusema nini?
Mimi nawaomba tu msubscribe, mshare, like, na comment.
Yes. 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 Yes.
Please.
Hiyo tu ndio ombi yetu.
Please. Fanya hiyo kitu tu saa hii.
Hiyo ndio ombi letu.
Subscribe tu.
Just kama mnataka kutusupport, hivyo tu, and we love you guys so much.
Please support us. We love you.
Mwah.